Wanaume, nahitaji mwanaume wa kunioa, mje karibuni, nahitaji mume wa ndoa, mchumba yani. Yeah.
Kuna wanaotafuta amani, kuna wanaotafuta furaha, kuna watu wanatafuta upendo. Alipo mbele ya kamera anatafuta mchumba. Kitu gani ambacho kimefanya atafute mchumba? Kitu gani ambacho kimefanya atuite sisi tufike hapa? Mimi na wewe hatufahamu, cha muhimu tukamsikiliza. Lakini pia kwa wewe ambaye pengine unataka mchumba, utaenda kupata vigezo vyake ambavyo anavihitaji. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tupo mkoa wa Tanga vijijini, ni mbali kweli kweli. Nadhani anaweza kawa amefundwa akafundika, lakini pia ana vingi ambavyo pengine ukibahatika bwana unaweza ukaenjoy kwenye maisha ya mahusiano naye. Dada yetu, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza mwenyewe.
Shukrani.
Hivi hichi kijiji kinaitwaje?
Huku ni Tanga, unaitwa Moha.
Moha. Okay. Manake umezaliwa hapa?
Mimi ni mzaliwa wa huku, nimekulia huku na maisha yangu ndo yapo huku.
Okay. Sawa. Ni umesema kunaitwa?
Moha, Moha.
Moha. Okay, sawa.
Ndio.
Kwa majina yako labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanakombo Mbaruku.
Mwanako.
Ndio.
Okay. Ni unatafuta mchumba kwa maana ipi? Yaani umwambie mtazamaji kwamba unatafutaje mchumba, yani kwa nini mchumba hivyo?
Yaani natafuta mchumba kutokana kwa sababu huku sio kwamba wanaume hawapo, wanaume wapo, ila wengi wananihitaji, lakini tukiwa tunaishi huku huku. Sasa mimi kuishi huku ndo sitaki, kwa sababu nishaishi huku, nishakuwa huku, yani tuseme nimezaliwa huku, nimekulia huku, kwa na mimi nataka nibadilishe mazingira. Sawa, wanaume wa huku wanataka tu maisha yao na wenyewe watengeneze wakiwa huku huku. Kwa mimi kiukweli kubaki huku ndo hicho kitu sitaki.
Kwa hiyo unatafuta nini?
Natafuta mchumba ambaye kama inawezekana kutoka Dar es Salaam, sawa, au kama miji mingine ambayo ipo kama Dar es Salaam, kwa sababu natamani kufika Dar es Salaam au sehemu yenye mchanganyiko iliyofanana na Dar es Salaam tuseme.
Maana yake unataka mwanaume wa mjini.
Nataka mwanaume wa mjini.
Sawa. Je, akitokea Tanga mjini ambako ni mkoa ambao huu upo wewe?
Hapana. Pia sitaki mkabila langu.
Kabila gani?
Yaani sitaki mwanaume Mdigo, sitaki Mbondei, sitaki Mzigua, yaani kiufupi tu sitaki makabila ya huku Tanga yote, Msambaa, yote sitaki. Yaani makabila yawe ya huko tofauti na mji huu. Tofauti yani na mji wa Tanga.
Sawa.
Ndio.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 30. Na miaka 30.
Ushakuwa kwenye mahusiano yote?
Hapana, sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Sijawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano na mwanaume wa aina yoyote. Ila wapo tu waliokuwa wananifuata, lakini mimi yani nahitaji mume ambaye atakayekuja kunioa awe ndio hivyo chaguo langu kama nilivyosema, na ndo anioe kabisa. Kwa sikutaka mahusiano yale ya kuja tu na kuondoka alafu eti mtu mwingine ndo aje kunioa, hapana. Yaani nahitaji huyo mwanaume ambaye ndo nitakuwa naye ndo huyo huyo mpaka kwenye kunioa.
Manake we bikira?
Ndio.
Ya nini?
Bikira.
Hujawahi. Miaka mingapi?
30.
Ni mkubwa sana. Kitu gani ambacho kimekuchelewesha mpaka sasa hivi unaamua kutafuta mchumba tena mitandaoni kama hivi?
Ni malezi nilolelewa, na pia kwetu ni dini sana. Kwa hiyo ukitoka shule madrasa unakatazwa kusimama na watoto wa kiume. Si unajua watu wa dini ya Kiislamu Kusimama na watoto wa kiume. Hata madrasa tunazosoma tunafundishwa na wa kike wenzetu, na pia yani kama ni wa kiume wana sehemu yao na sisi wa kike tuna upande wetu. Kwa hiyo hatusomi pamoja, ndo maana yani hatupo sana na ukaribu na watoto wa kiume.
Umesema unatafuta mchumba ambaye anakaa mjini. Labda sifa zake zingine awaje? Mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, mweupe, mweusi, mzungu. Yaani awaje kwenye sifa zingine kwa namna ambavyo wewe utavutiwa naye.
Ni awe mrefu, awe mweusi, maana mimi si mweupe. Kwa hiyo awe mweusi, akiwa mrefu, hivyo awe na hekima, ila kikubwa aishike sana dini. Ashike dini. Awe mcha Mungu tuseme, awe na nini wanaita imani, hofu. Awe na hofu, awe mpenda ndugu, familia, maana mimi napenda ndugu na familia. Kwa naye awe hivyo, na mimi mazingira yangu nimekuwa kwenye familia kubwa na yenye watu wengi. Kwa hata nikikutana na watu wageni tofauti na wa nyumbani kwetu, huwa ninawakarimu na ninawapenda hivyo. Kwa hata na yeye pia awe mpenzi wa watu, asiwe na chaguo la kusema mimi na mke wangu basi, au mimi na familia yangu basi. Hapana, mimi siko hivyo, mimi ni mtu wa watu. Kwa na yeye pia akija awe mtu wa watu.
Miaka 30 ni mingi sana, yani kwa mtoto wa kike kama wewe. Kitu gani ambacho kimekusukuma leo useme sasa nitafute tu mwenyewe mchumba? Ni kitu gani ambacho kimekusukuma?
Tayari nishafikia umri wa kuolewa na mimi wa kuwa na familia yangu, na nyumbani pia wananiambia kwamba nishafikia umri na mimi niwe na kwangu, kwamba yani hata wazazi wangu wanasema pia hawahitaji watoto ambao wasiokuwa, yani wasiokuwa ndani ya ndoa, kwa sababu mzazi mwenye mtu, yani mzazi kabisa huwa anapenda mtoto wake aolewe na awe na kwake na apate watoto akiwa ndani ya ndoa. Kwa sasa washaanza kuniuliza, kwa na mimi sasa nikaona bora nifike hivi, kama wapo wanaopenda dini, ana uwezo wa kuja tukaongea, wa kufika kwa wazazi wangu tukahitimisha jambo likawa vizuri.
Hivi Tanga mna sifa ya kufundwa. Mmefundwa? Ile kuwekwa mwali, kufundishwa kwamba inabidi ukaishi hivi na mume wako, namaanisha hivi.
Hayo mafundo ya kuishi na mume wangu bado siwezi kupewa leo. Si mpaka nitakapompata tayari huyo mume ndo lazima nitapewa mafundo ya kuishi na mume. Kwa sasa hivi sina mafundo ya kuwa na mume. Nilichofundwa sasa hivi ni kuwa tu na heshima, mkarimu, usafi, hivyo ndio nilivyofundwa. Lakini mafundo ya kuishi na mume bado. Kwa sababu bado sijawa na huyo mume au sijatolewa hata ile posa ya kusema sasa nishaposwa, kwa hiyo watu wakae wanifunze, wanajua tayari nina ukaribu wa kusema naenda kwa mume. Kwa mume akipatikana, hata familia pia itanieka chini, itanielekeza nini nifanye, kipi kizuri na kipi kibaya. Kwa yapo ambayo tunayajua tuliyosoma kwa wazazi wetu wanavyoishi, kuna mengine hatuyafahamu.
Hivi umesema hautaki mtu wa kabila lako. Unaogopa nini kutoka kwenye makabila haya ambayo pengine yamekuzunguka?
Hapana, siogopi, ila natamani yani iwe hivyo kusudi niwe natembea mikoa mingine tofauti na huu wa kwetu. Ndo ninachotamani yani, kwa mfano hata nikimpata labda mwanaume Msukuma, si lazima nitafika Mwanza. Nikimpata labda mwanaume sijui Mchaga, si nitaenda huko sijui Arusha, sijui Kilimanjaro. Kwa ni hali tu ya kubadilisha mkoa, ya kubadilisha mkoa na kutembea, kujua sehemu huku na huku na huku, lakini nitakapopata wa kwetu Mfano labda katokea Muheza, nitatoka hapa nitaelekea tu Muheza, kwa maana yake niko Tanga hii. Ehe.
Nikikuangalia wewe ni binti mzuri sana ambaye pengine unawavutia wanaume wengi sana. Wakikufuata huwa unawaambiaje mpaka unawakataa? Ukiangalia umri wako pia umeenda.
Kwanza mimi kijana yoyote akinifuata, sijui ana shida maongezi na mimi, yaani kiufupi kusema ukweli, naambaga kama ni maongezi sijui labda ya mahusiano, sijui ya nini, fika nyumbani. Kwa hiyo kuna kwa wengine sasa wanakuwa waongo, hawako na userious. Alafu sisi kwa hiki kitongoji chetu tulivyojiwekea mahusiano, kama mtoto wa kiume anataka mahusiano na mtoto wa kike, anamshauri mzazi wake kwamba mimi nahitaji kwenda kuposa sehemu fulani. Mzazi ndo anakuja, wanaongea wazazi baina ya wazazi, wanakuja kukwambia we binti. Basi kwa hiyo ile kuongea na watoto wa kiume mimi sina ukaribu nao sana. Hata wao wenyewe pia nahisi wanakuwa wanaogopa kunifikia.
Ikifika umri gani umekosa kabisa wachumba wa sifa unazozitaka, utafanya maamuzi? Yaani ukishafika umri gani ukasema huu umri hapa naona kama imeshindikana, na ikishindikana utafanya maamuzi gani? Utaolewa na yoyote au utafanyaje? Ingawa hata sasa hivi wenyewe umri umeenda huu.
Nilijiwekea topu yangu miaka 35. Nilisema kama mpaka miaka 35 bado sijaolewa, hapo basi nitakaa tu nyumbani huku huku, nitaolewa tu huku huku. Kama miaka 35 bado sijaolewa, itanibidi tu niolewe tu huku nyumbani.
Labda mimi huenda naongea sana, mtazamaji wangu natamani yeye mwenyewe aongee kwamba anatafuta mchumba, anataka awaje hivi. Mwelekeze mtazamaji ambaye anakuona sasa hivi kwamba wewe ni nani, unatafuta hivi.
Mimi naitwa Mwanakombo Mbaruku, ni mkazi wa Tanga huku maeneo ya Moha. Nahitaji mchumba, sio mchumba wa kukutana tu na kuondoka, hapana. Yaani kiufupi tu niseme nahitaji mume. Ehe, mume. Hata kama akiwa mkubwa amenizidi mimi, maana mimi umri wangu miaka 30. Kwa hiyo hata kama akiwa amenizidi sawa, au hata kama akiwa na watoto pia yote, hata kama akiwa na watoto pia yote sawa. Sikatai watoto, napenda familia.
Maanake upo tayari kuwa mke wa pili, na nadhani hata dini pia inaruhusu.
Naolewa mke wa pili. Naolewa.
Tayari. Watatu, wanne pia sawa.
Sawa, ili mradi tu ajue majukumu yake. Maana yani unajua kuoa mke wa pili au watatu na wanne ni ujue tu kuwatunza, ufate misemo ya dini inavyosema kwamba kila mwanamke anahitaji kutimiziwa, si ndivyo? Kwa hiyo unapotaka kuoa, unapokuwa na mke wa kwanza, unapotaka kuongeza mke wa pili, ujue tayari wewe katika mfuko wako unajiweza kuhudumia wanawake wawili, na pia usifanye eti kwa mke mkubwa unapeleka mchele kilo 3, kwa mke mdogo unapeleka mchele kilo 2, au kwa mke mdogo kilo 3. Yaani haitakiwi. Kama ni kilo 1 ni moja. Au kama mkubwa yule kwa tayari amekutwa, au mimi niseme ndo nishamkuta, sasa atakuwa na watoto, yule ndo ana haki ya kuzidi. Kwa sababu yeye tayari ana watoto, ana haki ya kuzidi. Kwa sababu mimi na mume tuna uwezo wa kula nusu. Lakini kule unakuta mume, mke na watoto, hawezi akala nusu. Kwa hiyo huwezi ukasema eti tuletewe sawa. Lazima yule atazidi kutokana tayari kuna watoto.
Kwenye dini kuna talaka, kwenye dini kuna talaka ipo, yani ruksa kabisa. Lakini pia kuna kwenye ndoa pia kuna changamoto zake ambazo pengine huwa zinatokea. Umetunza usichana wako kwa miaka 30 mpaka sasa. Ikitokea mwanaume katokea leo akakuoa, akakuharibia usichana wako, Baada ya mwezi mmoja au miwili akataka kukuacha, utajisikiaje?
Kwanza ni kukanushe. Sio kwamba eti talaka inaswihi, talaka haiswihi. Talaka haiswihi. Yaani ukikaribisha talaka kwenye ndoa tayari umemleta ibilisi au tuseme shetani, kwa sababu wanandoa mnapopeana talaka wanasema ardhi yote utetemeka. Ushanielewa eh? Kwa talaka haiswihi. Kwa futeni hiyo kauli. Na talaka inatoka kwenye migogoro mizito sana. Ingawa sasa hivi watu talaka wanafanya kitu rahisi, ugomvi kidogo talaka. Lakini talaka inatoka kwenye migogoro mizito sana. Mimi binafsi yangu nikiolewa kwa haraka haraka, hata nikipewa talaka, yani mwanaume aseme ananipa talaka, sijui kama nitaikubali kwa uharaka, labda niwe na kosa kubwa ambalo linalazimu. Lakini kiukweli atakayenioa mimi aseme tu amekuja kuoa mwanamke wa maisha yake. Sababu pia sitahitaji nimkosee mume wangu. Yaani vitu vikubwa, vitu vidogo vidogo vinawezekana, kwa sababu pia unaweza ukatenda kosa usilofanyaje, usilolifahamu, kutokana unaweza ukafanya jambo kumbe mwenzako limefanyaje, limemkera. Ushaona eh? Kwa mimi naweza nikasemaje, talaka kwanza, mume wangu akija, Mwenyezi Mungu amjalie asiwe na hasira za haraka. Ushanielewa eh? Asiwe na hasira za haraka, kwa sababu ukishakuwa na hasira ndipo unaacha. Na kama mwanaume akiwa na hasira atamaliza wanawake wengi. Mimi umeona mume wangu nimekukera kosa kubwa, au hicho kitu nakifanya sikiachi, ni bora uniongezee mwenzangu, manake hiyo ndo fimbo kubwa sana kwa mwanamke. Ni heri uniongezee mwenzangu kuliko kunitariki. Taraka sihitaji.
Manake unatafuta mume lakini unataka mume wa maisha, huhitaji yule ambaye atakuja kukutumia na kukuacha.
Ndiyo.
Mwanaume sasa hivi akikuhitaji akakutafuta, utamwamini vipi kama ni mtu sahihi? Kwa sababu mwingine anaweza kaja kwa wazazi lakini akawa bado sio sahihi. Wewe kama binti ambaye unatafuta mume, utajuaje kama huyu ni sahihi? Yaani utampaje nafasi aje kwenye maisha yako?
Kiukweli hayo yote namwachia Mwenyezi Mungu kutokana. Sitaki mwanaume aje afu tufikishe miezi miwili eti bila ndoa tuseme sijui tunachunguzana. Kwa sababu sisi ni binadamu. Huo muda wa kuchunguzana tutakuwa tunakutana au la. Na kama tutakuwa tunakutana, ujue maana yake lazima tutaifanya zinaa. Ushanielewa eh? Kwa mimi mume atakapotoka, atakapokuja, yani sina muda wa kusubiri. Ndio maana wanasema mwanamke yani mtu anapotakiwa kuoa au kuolewa, ndoa ifanywe haraka, aolewe. Mtu anapokufa azikwe. Na kama ndani ya ule msiba, yani kulikuwa kuna shughuli, sherehe, alafu labda ndo ikatokea mtu akafariki, basi azikwe na sherehe iendelee. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi sina huo muda wa kusema nitakaa chini nitamtazama mtu.
Manake unataka aje leo akuoe leo au vipi? Sijaelewa.
Hata kama akija leo akisema kesho anatoa posa, kesho kutwa akanioa, mimi kwangu sawa. Ehe. Mambo ya kuhusu sijui kumchunguza, sijui nini, mimi namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nahitaji kitu sahihi, basi na imani Mola wangu ataniletea kitu sahihi.
Wanaume ambao wanatazama hii video watasema mbona kama una haraka sana. Wanaume wanapenda mtu wamchunguze, wamjue, wataona kama una haraka sana. Lakini kikawaida ni kweli unakuwa unafanya haraka sana. Kitu gani ambacho kinakufanya uende haraka kiasi hicho? Tunafahamu una shida, unataka mume, lakini kwa nini unaenda haraka? Yaani kwa nini hutaki kuchunguza, hutaki nini?
Asiyojua dini ndo atahisi kama anataka yani asiyojua dini ndo ataona nina haraka. Ila mwenye dini yake hawezi kujua kama nina haraka. Ushanielewa eh? Kwa sababu nishakaa, kumbuka, miaka 30 bila ya nani? Ya mume. Alafu muda ndo nimesema nahitaji nani? Mume. Ushanielewa eh? Hata kama atakuja kama isiwe haraka, lakini isifike miezi 3.
miwili sijui mingapi. Sababu mimi sina ndoa ya sherehe, sina ndoa ya nini. Kwa sijajua yeye atakavyokuja, na kama atasema atataka miezi miwili mitatu, basi tutampa miezi miwili ya kuchunguza. Yani yeye achunguze, kama na mimi nitapata uwasaa kumchunguza nitamchunguza. Ila sio kwa kukutana, sio kwa nini. Kama tutaongea kwenye simu, yani tutawasiliana kwenye simu mpaka hiyo siku.
Hivi kama wakati huo mnavyochunguzana kuna ile kukumbatiana, labda kiss nini, haviwezi kuleta matatizo au na vyenyewe utaruhusu?
Ndio maana nikwambiaje tutawasiliana kwenye simu, makutano ndio yatakuja kuleta vishawishi. Kwa tutawasiliana, kama tutaonana siku ya kwanza ataniona, tutakutana tukiwa na wakubwa. Lakini yani kusema eti kukutana mimi na yeye hivi tukakaa pamoja, labda kukaa pamoja labda kama hivi tumeenda labda sehemu tu hivi ya kukaa ambayo pia watu wapo. So kukaa chumbani. Yani sehemu ambayo watu wapo, tunaweza tukakaa tukaongea basi, lakini kukaa kusema chumbani ndo tutakapomkaribisha Ibilisi. Afu na kati mimi nikiwa nimejitunza, nimesema nasubiria mume wangu.
Sasa mtazamaji anaweza kaona kama kutafuta wewe mchumba ni kama umekwama. Unamhakikisha vipi kama haujakwama na hauna shida yoyote ila unatafuta kwa mapenzi yako?
Kiukweli sijakwama. Mbona wanaume wapo wanaotafuta wachumba? Unakuta tu kuna sehemu fulani kuna mwanaume anahitaji mchumba na wanawake wapo wanaokubali. Kwa nini isiwe kwa watoto wa kiume? Kwa hii ni hali tu ipo kote kote, sijakwama. Ila tu yani nimeamua tu kwamba umefika muda ndo nimehitaji. Sijakwama na wala sijapitia sijui kwenye mahusiano labda nikasema ndo sijui nimepita huku na huku milima na mabonde ndo nikashindwa. Hapana, na sio kwamba sina wanaofuata wanaotafuta mwanamke kwa huku kwetu, wapo, ila tu nilichosema tu sihitaji hicho.
Sawa. Hivi mahari yako itakuwa shilingi ngapi unavyojifikiria na unavyojichukulia mwenyewe?
Mahari makubaliano mimi na mume wangu mtarajiwa, kwa hiyo siwezi kuweka wazi.
Ila haitazidi nini thamani ya shilingi?
Ni makubaliano ya mimi na mume wangu. Ila sio kubwa sana kwa sababu mahari sio kitu cha kukomoana.
Sawa. Mtazamaji, nadhani umepata picha na umesikia mwanadada hapa anachokisema. Ni wa Tanga, ni mzuri kweli kweli, anavutia kama ambavyo unamuona. Baada ya kupata, yani I mean kuingia kwenye ndoa hii, nataka sasa tupige tu story mimi na wewe. Unapotaka kuingia hivi kwenye ndoa na mwanaume, unatarajia ukute nini kwenye ndoa?
Kukuta nini kwa maana maisha ama?
Yaani kwa sababu najua hujawahi kufanya. Mwingine labda atakwambia mapenzi matamu sana, hujafanya ndo maana. Mwingine labda atakwambia ukiwa kwenye ndoa kuna raha. Mwingine atakwambia ukiwa na mwanaume vizuri, asubuhi utafanya, mchana utafanya hivyo. Unatarajia nini hasa kwenye vile vitu vyote ambavyo pengine umevisikia?
Kiukweli mimi natarajia tu upendo, maisha mazuri, sisemi maisha mazuri eti sijui majumba ya kifahari nini. Yaani upendo, hekima, busara. Ndio ninachokitarajia mimi. Hayo mengine nitayakuta.
Bwana, nashukuru sana. Tunakuombea, tunaamini pia utapata.
Amina, amina.
Na wakati mwema sana.
Nashukuru.
Mtazamaji, tupo na mwanadada hapa, nitakuwekea video ambayo ilionyesha mazingira ambayo anatafuta mchumba. Cha msingi kuwa hapa hapa kila wakati.